Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni yamekuwa ni alama ya kinabii katika maisha na utume wa Kanisa. Vijana wa kizazi kipya wanaendeleza hija maadhimisho haya ambayo ni amana na urithi mkubwa uliotolewa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama jibu mwafaka la kukabiliana changamoto katika maisha na utume wa vijana wa kizazi kipya ili kuwapatia matumaini yanayofumbatwa katika ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Hii ni alama ya ukaribu unaofumbatwa katika majadiliano na warafiki wa kweli ili vijana waweze kuwa ni alama ya matumaini na chachu ya mabadiliko katika ulimwengu mamboleo. Maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni ni tukio ambalo linaendelea kupyaisha maisha na utume wa kanisa kwa kuona tena ufunuo wa uso wa huruma na upendo wa Mungu katika maisha ya vijana wa kizazi kipya. Itakumbuka kwamba mwaka 2020 siku ya vijana duniani inaadhimishwa katika ngazi ya kijimbo Jumapili ya Matawi tarehe 5 Aprili 2020, mwanzo wa maadhimisho ya Juma Kuu, Mama Kanisa anapoadhimisha kumbukumbu ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Maadhimisho ya siku ya 37 ya vijana duniani kwa mwaka 2022 yatafanyika jimbo kuu la Lisbon nchini Ureno kwa kuongozwa na kauli mbiu Mariamu aliondoka akaenda kwa haraka, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 39. Kauli mbiu inayoongoza ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni kwa mwaka 2020, kijana na kuambia inuka, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 7 mstari wa 14. Baba Mtakatifu aliweka mkwaju kwenye ujumbe huo hapo tarehe 11 Februari 2020 wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Lourdes. Huu ni mwanzo wa tafakari ya miaka mitatu kuanzia mwaka 2019 wakati wa maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni huko nchini Panama hadi mwaka 2020 panapo majaliwa vijana watakapotia timu jimbo kuu la Lisbon nchini Ureno. Inuka ndilo neno linalobeba uzito wa juu kabisa katika ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco, kwa sababu huu ni mwaliko wa kufufuka, kuamka na kupyaisha maisha katika mwanga wa Injili. Vijana wanahamasishwa kujitaabisha kusoma sehemu hii ya Injili inayomwonyesha Kristo Yesu akimfufua yule kijana wa Naini, yaani sehemu ya Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 17. Tafakari hii wasaidie vijana kufanya maamuzi magumu katika maisha yao ili kumfuasa Kristo Yesu. Injili haitaji jina la yule kijana aliyefufuliwa na Yesu pale mjini Naini, na hapo kila kijana anapaswa kujiweka katika nafasi hii ili kuweza kuupokea wito na mwaliko huu. Kuteleza na kuanguka ni jambo la kawaida katika maisha ya binadamu. Kusimama na kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu ni mwanzo wa toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha. Kristo Yesu anatoa mwaliko huu kwa kila mtu kusimama tena na kuanza kupyaisha safari ya maisha yake kama kielelezo cha kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu anasema hatua ya kwanza ni kukubali kusimama. Wasia wa kitume kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco, Christus Vivit, yaani Kristo anaishi, unawakumbusha vijana kwamba Kristo Yesu anaishi na ni matumaini na uzuri wa ujana katika ulimwengu mamboleo. Yale yote yanayoguswa na Kristo Yesu yanapyaishwa na kupata uzima mpya. Ujumbe mahususi kwa vijana ni kwamba Kristo anaishi. Baba Mtakatifu anapenda kuchukua fursa hii kuwahamasisha vijana kuwa ni wadau wakuu katika mchakato wa utekelezaji wa sera na mikakati ya utume wa kanisa miongoni mwa vijana wa kizazi kipya. Kuna uhusiano wa pekee kati ya maadhimisho ya sinodi ya maaskofu kwa ajili ya vijana na maadhimisho ya siku za vijana duniani. Lengo ni kutaka kuhakikisha kwamba vijana wanajitahidi katika maisha yao kumwilisha wosia wa kitume Christus Vivit, yaani Kristo anaishi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, itakumbukwa kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 22 Aprili 1984 mara tu baada ya maadhimisho ya mwaka mtakatifu wa ukombozi, yaani kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1984, aliwakabidhi vijana msalaba mtakatifu, alama ya mwaka mtakatifu, lakini zaidi kama kielelezo cha upendo wenye huruma unaobubujika kutoka kwa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake Kristo ameukomboa ulimwengu. Msalaba huu umezungushwa na vijana sehemu mbalimbali za dunia katika kipindi cha miaka 35 iliyopita. Msalaba wa vijana tangu mwaka 1984 unahifadhiwa kwenye kituo cha vijana kimataifa cha San Lorenzo kilichoko mjini Roma. Msalaba huu umetembezwa sehemu mbalimbali za dunia sanjari na sanamu ya Bikira Maria afya ya Warumi iliyounganishwa kwenye hija ya msalaba wa vijana kwa mara ya kwanza kunako mwaka 2003.
Msalaba wa vijana umekuwa ni kielelezo cha sala, dhamana na uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Ni kielelezo cha majadiliano ya kidini na kiekumene kuhusu imani ya Kanisa Katoliki miongoni mwa vijana wa kizazi kipya na watu wenye mapenzi mema. Msalaba umekuwa ni amana ya imani na ushuhuda wa vijana kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Ni kielelezo cha imani, matumaini na mapendo kwa wale waliokata tamaa.